Naam, barabara mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana kwenye kipindi chetu cha mahojiano hapa ndani ya The SoP TV. Na kama kawaida, jina langu ni Shadrack Ogega na ni furaha yangu kabisa kwamba umeweza kuungana nasi kwa masaa ama lisali hili zima ambayo tutakuwa tunajadiliana kuhusiana na masuala yanayohusiana na mambo ya familia. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, kama uko na shughuli zako, itakuwa vizuri pengine ukikaa kidogo uweze kutusikiliza, maanake haya ambayo tunazungumzia hapa yanakuhusu wewe kwa njia moja au nyingine. Iwapo kama uko na familia ama uko na wazo la kuanzisha familia ama tayari umeingia kwenye familia na wewe ndio mgeni sana, ikiwa kama ndo una join, wanasema wewe pengine ni fresha kwenye masuala ya familia, basi majadiliano haya yanakuhusu wewe na yatakuwa ya msaada kwako. Na kama nilivyokuambia ndani ya studio, kama kawaida, siko peke yangu, bali nakuanga na wageni, lakini leo niko naye mgeni kwa mara ya kwanza hapa tuko wawili ili kuweza kuzungumzia hili ambalo tutakuwa tunalizungumzia siku ya leo. Nitakuwa nakutambulisha niko na nani ndani ya studio, kwa hivyo mpenzi mtazamaji usio na wasiwasi. Lakini kumbuka pia tungependa kukushirikisha kwenye mazungumzo yetu. Nambari zetu za simu ziko wazi. Tunapoanza tu hivi, unaweza wasiliana nasi kwa njia ya kutuma ujumbe mfupi au pia unaweza kutuongelesha kwenye mtandao ule wa WhatsApp. Unaweza kututumia pale ujumbe na tutakuwa tunausoma, na kama uko na swali lolote pia tutaweza kulijibu. Na sasa sikiliza hivi. Familia tuko nazo, na tuko na baba, mama, tuko na watoto, tuko na shangazi, tuko na wajomba, tuko na mashemeji zetu na tuko na makuzoo wetu. Lakini kuna jambo ambalo linafanyika huku nje na ndio maana tukasema leo tuweze kulizungumzia. Ni vipi tutaweza kudumisha umoja na upendo kati ya familia na wanafamilia? Utapata kuna familia ambayo pengine baba hawasikilizani na mama wakatengana, ama pengine watoto hawapendani, ama pia wale makazi hawapendani, mjomba fulani hapendi mjomba fulani, vikundi vimetengenezwa baina ya familia. Je, tutafanya vipi kutatua tatizo hilo? Ndilo mada ambayo tutakuwa tunazungumzia hapa ndani ya studio kwa usaidizi wa mgeni wangu ambaye si mwingine kama unavyomuona, bali ni mtumishi wa Mungu Reverend Savali Elijah. Yuko tayari hapa ange kabisa, kama mnavyomuona, ataweza kutusaidia kuchanganua mada hii. Karibu sana mtumishi. Good to see you.
Nashukuru sana.
Handshake.
God bless you.
Asante.
Thank you, thank you.
Karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi kukuona.
Nami nimefurahi.
Naam.
Yes.
Naam. Mnapenda sana watumishi kaunda. Sijui siri ni gani kwenye kaunda.
Siri sana si kaunda. Siri ya kupenda nguo kama hii kwa sababu maeneo tunakaa ni ya joto.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wakati mwingine unatafuta nguo ambayo haiwezi kuwa imekubana sana.
Naam. Kwa hiyo kaunda haikubani bila shaka.
Unaweza kupata upepo vizuri. Si kama suti. Maeneo ya baridi unaweza vaa suti.
Karibu.
Asante sana.
Naam. Na leo uko peke yako lakini lazima ngoma itambae.
Neema ya Bwana ipo.
Ipo.
Ipo, neema ipo.
Inatutosha.
Inatutosha.
Bila shaka.
Asante sana.
Naam, mpenzi mtazamaji, huyo ni Reverend Savali na niko naye hapa kuzungumzia hii mada. Lakini kabla tujaingia kwa mada leo mtumishi, kuna mtazamaji wetu mmoja aliuliza swali wiki iliyopita. Nafikiri itakuwa vizuri tukiweza kumjibu. Na anajulikana kama Emmanuel kutoka sehemu za Junda. Anauliza, niko na swali. Je, watoto muda mwingi wako shule na pia wazazi wote wako kazini, na wakirudi nyumbani wanarudi jioni na wameshinda na mfanyikazi, na tukifika nyumbani ni late hours. Anauliza, je, tufanyeje kwenye masuala haya parenting ambayo tulikuwa tunazungumzia wiki iliyopita? Utamjibu vipi huyo mtazamaji?
Okay, asante sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Emmanuel kwa ajili ya swali yake nzuri. Na ninataka ujue ya kwamba Emmanuel, Biblia inasema wana ni urithi kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo uelewe ya kwamba wana ni urithi. Kuna watu mara nyingi wanaacha kile ambacho ni kizuri, ambacho ni urithi, wakaanza kutafuta kile ambacho sicho. Kulingana na wewe umesema, umeeleza ya kwamba mko kazini, wewe na mkeo. Jambo la pili, watoto wanarauka kwenda shule, na jambo la tatu, wanarudi wanapata mfanyikazi, halafu na nyinyi mnakuja kuchelewa. Sasa swali lako umeuliza ufanyeje?
Naam.
Na ninataka nikujibu pamoja na kila mzazi ambaye yuko katika hali kama ile. Kitu muhimu uelewe ya kwamba wale wana ni urithi, na unaweza poteza urithi ukitafuta kile ambacho si urithi. Kwa hivyo kwa sababu hiyo, pamoja na kuwa uko na busy schedules na mke wako, Ni vizuri sana utafute muda wa kuwa na watoto.
Bila shaka.
Wewe na mama mtafute muda wa kuwa na watoto.
Naam.
Msifurahie kuwa mnatafuta, mweza tafuta mali na mkapoteza jamii. Kwa hivyo ni vizuri tafuteni muda wa kuwa na watoto.
Naam.
Mungu awabariki sana.
Asante sana. Nafikiri Bwana Emmanuel popote pale alipo ameweza kujibika, lakini umetaja jambo vizuri. Unaweza tafuta mali ukakosa jamii.
Yes.
Na kuna kitu linakosekana kwenye hii jamii, upendo na umoja.
Mm-hmm.
Kwa kiwango kikubwa tukiangalia kwa sasa hivi mambo yanafanyika huku nje, utapata mtumishi, kuna ndugu hawaongeleshani, dada na dada hawaongeleshani, tena isitoshe ni wa tumbo moja.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Hilo linakushangaza?
Inashangaza na wakati mwingine watu wanatofautiana kwa mambo tofauti tofauti, na wakati mwingine naweza kusema yaweza tokana na ulezi, vile watu wamelelewa, kwa sababu kama kuna watu wamelelewa bila kuonyeshwa uhusiano wako na huyu mwingine, ni huyu ni ndugu yako ama huyu ni dada yako, na vile mnaweza kucooperate mkafanya mambo pamoja vizuri, inaweza kuwa inaleta shida.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna vitu vingi vinachangia kuona ndugu na ndugu waongeleshani na dada na dada waongeleshani, watu wa jamii moja.
Naam.
Kuna mambo mengi inachangia tu.
Mtumishi, ushasukumia masuala ya ulezi hapa. Kwa hiyo kila kitu tutaegemeza kwenye ulezi
Hatutaegemeza kila kitu kwenye ulezi, lakini ulezi huchangia pakubwa, kwa sababu ukuaji wa kila mtu unaanzia kwa ulezi na kuelewa na kufahamikiana kama jamii, iwe ni nuclear family ama ni extended, inaanzia pale kwa ulezi.
pakubwa. Naam.
Wakati mtoto amezaliwa akikua, anaelezwa yule ni baba, yule ni mama, yule ni mjomba, yule ni shangazi, yule ni babu, yule ni nyanya. Kwa hivyo anaelezewa.
Bila shaka.
Yeah.
Na niulize hili swali mtumishi, kuna faida gani ya kuwepo na familia kama iwapo hatuna upendo, hatuna umoja, hatupendani, hatushirikiani, hatuongeleshani vizuri, tunachukiana, tuna makundi makundi?
Ndio.
Je, familia pale inakuwa vipi? Pengine unahisi kama madhumuni ya familia kutokana na masuala ya pia maandiko, madhumuni ya familia pale ni kama hayajafikiwa?
Haijafikiwa kwa sababu Zaburi 133 inasema, tazama jinsi inavyopendeza ndugu akikaa pamoja kwa umoja.
Bila shaka.
Sasa hapo ndio kuna baraka zinaanza kuja.
Naam.
Kuna umuhimu wa kuwa na familia kwa sababu gani? Zile shida tunasiona zinaweza zingine zikaanzia kule chini ama zingine zikachipuka huko katikati watu wakikua.
Naam.
Maana hao waongeleshani si kwamba hawakuanza kutaka kuongeleshana wakiwa kule chini.
Naam.
Pengine wengine wanaweza kukosania kuwa mke wangu na mke wa yule hawaelewani.
Kwa hiyo inapelekea mpaka sisi wengine.
Kwa hivyo inapelekea kwamba sisi ndugu tunachukiana, ama watoto wa yule na watoto wa yule hawapendani.
Naam. Naam.
Na sisi wakati mwingine tunaweza kuchangia, kwa sababu ukionyesha wale watoto wa ndugu yako yule na wale wa ndugu yako yule hamwezi kuingiliana kitu kimoja, hiyo inaweza kuleta shida na inaweza kuleta magombano na kunyamaziana na kutokuongeleshana.
Bila shaka.
Mm-hmm.
Na pengine tukianza kuulizana tu kwa kifupi, mtumishi, society ya kitambo, familia za kitambo nafikiri si kama sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Karne ya sasa hii tulifikia wapi na tumefikia vipi hapa? Yaani tuanze kujiuliza, wazungu wanasema where the rain started beating us.
Mm.
Tulianzia wapi mpaka tukafikia hapa kiwango kwamba ndugu wawili wanaapiana macho kwa macho kuambiana kwamba wewe sina haja na wewe na sikujui na sikutambui. Wengine wanaenda kufikia mpaka mahali wanaambiana hata kwa mazishi yangu usije. Mtumishi, tulifikaje hapa?
Tulifika pale kwa sababu ya kuvunjika kwa maadili. Kuna maadili ya kila jamii. Unajua, kwa mfano, ukishaelewa jamii hii pale mumehusiana na vile munaendelea, inaweza ikakusaidia sana, kwa sababu umeshapewa maadili ya kujua umuhimu wa ndugu na umuhimu wa dada.
Naam. Naam.
Na wengine pia wanafikia kukosana kwa sababu kuna mambo mengi watu wamejiletea. Wengine wanaitana majina, wengine wanaambiana. Ukiwa wewe mwenyewe kwa mfano unja faulu njia fulani, mwingine anakuja na akili ya kwamba amerogwa. Na unajua kuna vitu, hii lugha ya kuwa watu wameingiza sana uchawi Na kuwa kuna mtu anakuendea mbio, imeleta sana, imechangia sana kuvuruga jamii.
Naam. Lakini ni vitu viko, mtumishi.
Ni vitu ziko na ni vitu ambazo haziko. Zinaweza kuwa ziko, lakini unajua ni vitu ambavyo huwezi thibitisha, si kitu cha ushikilie sana.
Naam.
Useme yule ananiroga.
Naam.
Wakati mwingine watu wanasingizia kurogwa na ni mtu hajafanya bidii. Sasa yule akifanya bidii, mara nyingi wanasema yule amechukua majine.
Naam.
Kule kwetu wanasema amechukua punda, wanamfanyia kazi. Sasa akiwa anaonekana anaendelea. Unaona wakati ule una kitu, watu hawawezi kutaja kama chochote.
Naam.
Lakini Mungu akianza kukubariki tu na uanze kubombea hatua zako na mambo yako yaonekane naendelea kuwa mazuri, hapo watu wanaanza kuongea.
Naam. Naam. Naam.
Ndiposa unaona hata katika huduma, wakati mchungaji ako chini, hakuna kitu kinaonekana kikubwa, watu waongei. Lakini ngoja Mungu aanze kumuinua, watasema si bure.
Tutauliza maswali.
Sasa hii ya kuwa si bure, hapo ndio watu wanaanza kuchukiana.
Naam.
Lakini inataka itegemee bidii ya kila mtu.
Naam.
Ukiona mwenzako amebarikiwa, na wewe tia bidii, na hapo utaona watu wakikosana.
Sababu kubwa mtumishi, najua zipo nyingi sababu ambazo zinapelekea pengine ndugu hawapatani, jamii haina ama familia haina umoja. Sababu kuu ambazo pengine kwa orodha yako unaweza dhania kwamba ama unaweza sema ni hiki na hiki na hiki kinasababisha kwa sasa hivi watu hawana umoja kwenye familia ni nini na nini?
Sasa kwa sasa hivi ikiwa ni mke na mume, naweza kusema wakati mwingine mawasiliano ambayo ni yako poor,
Poor communication.
poor communication, kwa sababu kitu kimoja, unajua kile kinaitwa familia ni mtu ambaye amelelewa kwao na mwingine akalelewa kwao, wakakutana pamoja, na hao watu kila mmoja ametoka mazingira tofauti na huyu yuko tofauti.
Naam.
Sasa ili watengeneze jamii, lazima hapa katikati pawe na mawasiliano ya kuelewana.
Naam.
Na njia moja ya kuwa na mawasiliano ya kuelewana, kwanza ni kuwa na understanding, uelewe mwenzako na akuelewe. Alafu hapo katikati kuwe na njia ya adjustment, yaani kuadjust vile wewe mwenyewe kule kwenu umekuwa na huyo vile amekuwa. Na hii yote inachukua mpaka extended family.
Naam.
Maana ikiitwa extended family inachukua jamii za upande wa mke na upande wa mume.
Na upande wa mume.
Kwa hivyo upande wa kukeni na wa kuumeni, ikichukua hizo jamii mbili, wale ni wabadilike na hao wabadilike, ndio waunde jamii ambayo ina umoja.
Naam.
Yeah.
Hii poor communication unayozungumzia, kwa faida ya yule mtazamaji ambaye anatutazama, poor communication. Unajua watu huzungumza kila siku. Watu hukaa wakaongea, na pengine pia utapata jambo kama hilo likitokea, ama tuseme kitu imefanyika na haujapendezwa na jinsi ambavyo pengine fulani kwenye jamii ama ndugu ama kama ulivyosema mume na mke, pengine mmoja hajapendezwa na jinsi mwenzake anavyoongea, alivyomuongelesha, alivyomjibu. Kuleta hii poor, hii turekebishe hii poor communication, tunafaa kuifanya vipi?
Unajua communication ni tofauti na talking.
Naam.
Communication ina involve talking. Lazima watu waongee. Lakini tunaposema poor communication ni mahali pale unaweza ukawa unaongea na hakuna mtu anakusikiliza, ama una nafasi ya kusikiliza yule mwingine na kumwelewa na kumujibu vile inavyopasa.
Ndio.
Ndio unaona hapo inakuwa mawasiliano si mazuri.
Naam.
Ama wakati mwingine unaweza ukaongea na unaelezea na hata kujibu na hata kataa na utaona akibadilika.
Naam. Naam.
Sasa hapo ndio kunakuwa hakuna communication. Maana mahali kuna mawasiliano ni mahali ambapo utaongea, nitakusikiliza, nitakuelewa, nitakujibu ipasavyo.
Naam.
Kama ni mahali kuna tatizo tunatatua. Lakini mahali ambapo hakuna, pana poor communication, panafikia ni pale unasikia wengine wakiongea anasema kubali aishe.
Naam.
Haya basi imeisha.
Imeisha.
Sasa ukisikia mke ameambia bwana imeisha, ama bwana anaambia mke haya nyamaza basi imeisha, hapo hakuna mawasiliano.
Na kumbe haijaisha.
Haijaisha, iko ndani ya moyo.
Naam.
Maana kukitokea jambo siku nyingine atakwambia kumbuka mwaka wa 2025.
Naam.
Kumbuka Januari, maneno kama haya. Hapo kulikuwa na mawasiliano si mazuri.
Naam.
Mawasiliano ambayo si mazuri.
Si mazuri.
Lakini sasa kwenye swala la mawasiliano tukisalia hapo, maanake ndio ya kwanza umenipatia poor communication. Mtazamaji anaweza uliza, naweza mimi kwa nia yangu nzuri nimezungumza kitu kwa nia nzuri, tukitaka turekebishe, lakini wewe ukaielewa vibaya. Mwenye kwa makosa si mimi, ni yule mwenye ameelewa. Kwa hivyo pia katika communication, jinsi ambavyo mtu ana perceive ile communication, the receiver pia ina depend ataireceive vipi. Uone hapo pia katika yule ambaye anaelewa ile communication, anaye receive pia ana mchango mkubwa kwa kutaka unity iweko ama isiweko.
Sasa ukitaka mawasiliano yawe mazuri, huongee katika njia unaweza ukaeleweka. Usitumie mavumbo na usitumie kejeli.
Naam.
Tumia lugha ambayo yule atakuelewa, na kama hujaelewa, uliza ufafanuliwe, ujue amemaanisha nini.
Naam.
Hapo ndio kuna communication. Maana mahali kuna mawasiliano mazuri, utasikiliza na utauliza maswali ya kutaka kujua ulikuwa unamaanisha nini.
Naam.
Sasa kule kuelewa makosa ni mahali pale wewe mwenyewe ungemwambia nataka unifafanulie unamaanisha nini unapoongea hivi.
Naam.
Ili na yeye akuelewe na akuelezee.
Bila shaka.
Yeah.
Naam. Jambo la pili, after poor communication, nini nyingine inachangia ukosefu wa umoja na upendo katika familia?
Nafikiri kwa kiwango kikubwa saa hii status, watu wanajiona kwa viwango tofauti na wanaishi katika viwango tofauti.
Naam.
Hiyo inachangia kuleta kutokuwa na umoja. Hata hivi unaweza kuangalia wale ni wasomi wakawa hawataki kuingiliana na wale ambao si wasomi, ama wale wana fedha hawataki kuingiliana na wale hawana fedha, na ama wengine wamejenga, wana nyumba nzuri, wanaishi maeneo mazuri, hawataki kuingiliana na wale wengine.
Aha. Aha.
Kwa hivyo hizi status nazo zimeleta shida.
Bila shaka.
Badala ya kuangalia ndugu yako ama mtu wa jamii yako ukamuona yuko chini na ukamsaidia kuinuka, ukamfikisha mahali upo.
Kama
Maana ukiinua mtu kutoka chini na wewe huo unainuka.
bila shaka.
Sasa katika status nyingi, na kuna watu wamejiweka katika viwango ya kwamba sisi kwa jamii yetu na yule, sisi tuna magari, wale hawana. Sisi tunalala nyumba yenye stima, wale hawana. Sasa status zimechangia pia kuleta shida, na wengine wakaanza kuchukia wengine kwa sababu wanaona wale wanaendelea vizuri kuliko sisi.
Sasa hapo tutatue vipi?
Hapo njia ya kutatua ni kuelewa ya kwamba hatuwezi toshana, kama vile hizi vidole havitoshani.
Naam. Havitoshani. Naam, naam.
Tuelewe hatuwezi kuwa kiwango kimoja, lakini kwa sababu wote ni watu wa jamii, yule ambaye ako kiwango hiki umuchukulie kwa kiwango hicho, yule yuko kwa kiwango kile umuelewe kwa kiwango hicho.
Naam.
Na ukiendelea hivyo katika jamii, utaona ndugu na dada wote wanaweza kuwa pamoja.
Naam.
Kwa sababu kwa mfano mimi ni mchungaji na inaweza kuwa kwa jamii si wote wameokoka, lakini nikienda kule siwaonyeshi ya kwamba nyinyi hamujaokoka ama nyinyi mwaenda jehanamu ama nyinyi hamuna Mungu.
Naam.
Nikifika kule hawa wote ni ndugu zangu na mimi ninawahitaji waokoke.
Naam.
Hata kama ni mtu amechukua mlengo mwingine wa dini fulani, sina shida na hiyo kwa sababu hawa ni ndugu. Kwa hivyo niwe mfano wanione na mimi niwabebe sawasawa kama ndugu, nikitarajia kama ile nuru ambayo imeniangazia inaweza waangazia siku moja.
Yeah. Bila shaka nuru pia itaweza kuangazia anavyosema mtumishi.
Yes.
Lakini mtumishi, kuna kitu ambacho umekitaja hapa kwamba ona wale hawana na uwainue, na wale pengine wataanza kusema kwamba tutangamani na wale kwa sababu wanakaa ni kama wako na pesa. Wivu naona ni kama inajitokeza pale, na ni mojawapo pia ya mambo ambayo yanachangia ukosefu wa umoja na upendo katika jamii. Ili tu control hii wivu, manake ni kitu ambayo sielewi mimi huwa inakuja vipi, lakini ni kitu ambayo inakuja natural. Utapata kwamba ndio ndugu amefanikiwa kuliko mwenzake, yule mwingine anamuonea wivu. Tutatatua vipi na utaizungumzia vipi hii mtumishi?
Okay, kusema wivu ni sehemu iko kwa maumbile ya watu, lakini nategemea kiwango kile ambacho unaweza kuwa na wivu mzuri na ukawa na wivu mbaya.
Wivu. Kwa hiyo kila mtu ana wivu mtumishi,
Kila mtu ana wivu, hata wewe unao.
bila shaka.
Unaweza kuwa una wivu mzuri Kwa sababu kwa mfano umeona mtu anafanya maendeleo na wewe ukawa na wivu ya kwamba na mimi nitatia bidii hata kama yeye amefika futi 10 na mimi nijaribu futi 4.
Naam. Naam. Wivu mzuri huo.
Sasa huo ni wivu mzuri.
Bila shaka.
Kama yeye amejenga nyumba ya rumu moja nitajenga ya 2, huo ni wivu mzuri. Kama amesoma akafika hapa ama pale, wivu ule mbaya ni ule wa kumtaka pale yuko juu, utafute mbinu za kumleta chini.
Mshukishe. Na hiyo ndio iko kwa familia.
Sasa hiyo wakati mwingine ndio iko kwa watu, na hapo ndio tunarudi pale pale ambapo watu huenda wakachukua uchawi. Kuna watu huenda wakachukua uchawi. Unakukuta mtu ni mchawi ni kwa sababu ya wivu, na wivu wake ni mbaya.
Naam. Naam.
Lakini yule ana wivu mzuri. Kama nikiona wewe watoto wako unasomesha na wana bidii, na wale wangu nitawatia moyo wasome, hata kama watafika chuo kikuu kama watoto wako, lakini wakifika form 4 at least nina wivu mzuri, na huu ndio unatakikana.
Sasa hii mtumishi, hii wivu mbaya ambayo unaizungumzia, pengine mtu anatazama amejifila ako nayo, inaweza toka.
Inaweza toka.
Unajua mtumishi, atuzungumzie masuala ya maombi hapa, inaweza kutoka.
Inaweza toka kwa sababu kuwa na wivu is a choice.
Ndio.
Kwa hivyo unaweza badilika na ukachuzi kupenda yule mtu na kumfikiria mambo mazuri.
Naam.
Sasa hapo mimi sijakwambia mambo ya kuomba na kufunga, ili mtazamaji asije akasema na mimi sijajaribu kufunga na kuomba, ama pengine sijui kuomba na kufunga nitafanyaje.
Naam. Naam.
Lakini kama wewe unayenitazama ama unanisikiliza unasumbuliwa na wivu, is a choice. Maana kila unasikia ndani unaweza amua ukiondoe kwa hiari yako tu na ubadilishe upende yule mtu vile alivyo.
Usisikie. Bila shaka. Naam. Naam, manake kuna watu wengi ambao wanahisi kwamba hili swala la wivu ndo kubwa sana katika familia. Nafikiri ni jambo ambalo tutatenga muda mwafaka kulizungumzia, lakini umetaja swala la kutengeneza makundi pia, nikiangalia muda unasonga, kwamba status inafanya watu wanatengeneza makundi, kwamba sisi tunaona pesa, kwa hivyo tunatangamana na wale wenye pesa.
Wana
Ngine kuna wale makazi ambao wanajihisi sisi tuna kisomo, hatuwezi tangamana na wale makazi ambao mwisho walifikia ni kule chini. Kwenye swala la makundi na kutengeneza makundi kwenye familia, unahisi wewe utaliongelelea vipi?
Tukitaka kutoka huko kwa kutengeneza makundi, ni tuishi maisha ya kubeba kila mmoja kulingana na kiwango chake na kumpenda vile alivyo, na kama inawezekana tunaweza kumsaidia akainuka, kwa sababu huwa tunaona kwa jamii kutokea jambo ambalo pengine ni janga ama ni jambo lina tatizo, watu huitana.
Jinsi alivyo. Naam.
Kwa mfano kama siku za leo unakuta watu wanatengeneza group kwa WhatsApp, alafu wanaitana wanasema kuna jambo hapa tunataka tulifanye.
WhatsApp, ndio.
Sasa unaona ile kiwa inabebwa hivyo katika jamii ya kwamba jambo langu likiniangukia ni lako na ni la yule na ni la yule, utakuta ile mambo ya yale makundi itaondoka, kwa sababu mwenye pesa atakuja pale, mwenye yule hana pesa atakuja pale, na tunachukuana kama ndugu na tunaelewana kama jamii moja.
Naam. Naam. Kwa hiyo watu wabebeane mizigo, mtumishi.
Watu ni wabebeane mizigo, lakini si kwamba uwe mvivu.
Ndio, maanake kuna ile pia nilikuwa naja hapo, utapata mtu anasema wewe tutakusaidia mpaka lini? Tutakubebea huu mzigo mpaka lini? Tulikubebea mwaka jana, tumevuka mwingine, bado tunakubebea. Uone hao wana haki ya kusema hivyo?
Na wana haki ya kusema, kwa sababu wale ambao ni wasemi wa misemo walisema mara nyingi usimpe mtu samaki, mfundishe uvuvi wa samaki.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo kuna mahali ambapo unatakiwa na wewe ukiona umeshikwa mkono, na wewe jaribu kunyanyuka. Usijaribu kufanywa kila kitu, kwa sababu njia moja nimeona katika extended families ambayo pengine unanisikiliza, unakuta wale wanajamii ya babu, nyanya wote wanapika pamoja na ndugu na nini, unaweza kukuta kuna mmoja pale katikati ni parasite.
Ndio. Naam.
Yeye anajua kwa sababu yule analeta chakula, yule analeta, yeye hafanyi kitu.
Anajua watoto wangu watakulia katikati na mimi nitakulia pale, na yeye aleti unga na afanyi kama wenzake vile wanafanya.
Bila shaka. Naam. Naam. Naleti unga. Bila shaka.
Ndio panaingia ile ya kwamba tutakubeba mpaka lini?
Naam. Mpaka lini? Sasa vizuri.
Maana yeye abebi wengine.
Naam, mtumishi, nataka nichukue mapumziko mafupi, lakini nikirejea utakuwa unaniambia huyu ambaye ni parasite tutadili naye vipi kwa kiwango ambao tunamtaka pia tumwonyeshe upendo. How do we deal with such people katika jamii? Na mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba ndio Mkoko unaalika maua, pote la kwanza la mazungumzo yetu hapa ndani ya studio. Tunazungumzia jinsi ya kudumisha umoja na upendo katika familia. Sijui maoni yako ni yapi? Kwa hivyo utakuwa unatuambia pia pale kwenye nambari yetu ambayo unaiona kwenye runinga yako. Tunachukua mapumziko mafupi, usiende mbali.